Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mambo yanazidi kuwa mambo. Lile sakata la Bernard Morrison na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans linazidi kuchukua sura mpya kila wakati. Hii ni baada ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kusema kuwa suala la kiungo mshambuliaji huyo kwa sasa linashughulikiwa na vyombo vya dola na litatolewa uamuzi mwanzoni mwa mwezi ujao. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF Elias Mwanjala alisema Morrison alifungua malalamiko TFF akidai kuwa saini yake katika mkataba mpya wa miaka miwili imeghushiwa na hivyo hautambui mkataba huo. Mwenyekiti huyo alisema kutokana na suala hilo kuhitaji uchunguzi wa kina litafanywa na vyombo vya dola na wao sio wataalamu wa masuala ya kughushi. Hivyo wameamua kuwakabidhi vyombo vya dola ambao watatoa majibu kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa usajili wa wachezaji mwezi ujao wa 8. Siwezi kuingia ndani kuhusiana na suala hilo ambalo lipo katika uchunguzi, sipaswi kusema wapi, ila kama mwenyekiti hali hiyo ndio ipo kwa sasa, tuache vyombo vya dola vifanye kazi yake, alisema Mwanjala. Wakati mgogoro unaibuka, inadaiwa vigogo wa Dar es Salaam Young Africans walitumbukiza pesa za usajili kwenye akaunti ya Bernard Morrison, ambapo hata hivyo Bernard Morrison inadaiwa kuwa aliamuru pesa hizo zirudishwe kwa aliyeziweka. Kuhusiana na suala la fedha kurudishwa kwa Dar es Salaam Young Africans, Mwanjala alisema kuwa hakuna taarifa hiyo mpaka sasa zaidi ya kusubiri uchunguzi wa malalamiko ya Bernard Morrison saini yake kughushiwa yakamilike. Ninachojua ni kwamba fedha ambazo Morrison alitaka kuzirudisha hazijarudi mpaka sasa. Sina taarifa ya ndani kuhusiana na hilo. Naomba wadau wa soka kusubiri nini ambacho vyombo vya dola vitasema na sisi kutangaza uamuzi, alisema Mwanjala. Mbali ya Morrison kuishtaki Yanga TFF na sasa suala lake ni kuchunguzwa na vyombo vya dola, Yanga nao pia wameishtaki klabu ya Simba wakidai Simba inaingilia mkataba wake na Bernard Morrison kinyume cha sheria. Hata hivyo, mabosi wa Simba Sports Club baada ya tuhuma hizo wamekuwa wakikanusha kuhusika kila mara. Mwanjala alisema Yanga imewasilisha ushahidi wao kuhusiana na suala hilo, ambapo Simba nao imeleta utetezi wake kuhusiana na sakata hilo. Kwa kifupi, masuala yote haya tutatolea uamuzi, kwani kuna mengi sana. Kuna masuala ya wachezaji kudai mishahara yao, masuala ya mikataba na kesi mbalimbali, alisema Mwanjala. Naye mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Charles Kenyela alipoulizwa kuhusu faili la uchunguzi kufika mezani kwake, alisema hawezi kulizungumzia suala hilo kwa sababu hakuwepo jijini Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa jijini Dodoma kikazi. Mimi sina taarifa ya suala hilo, labda mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai anaweza kuwa na taarifa rasmi. Naomba mtafute akupe taarifa kama zipo, alisema Kenyela kwa njia ya simu. Ingawa mkurugenzi mkuu alipotafutwa simu yake iliita bila kujibiwa.